Twende msituni. Ah! Kushuka na hiyo picha. Ah! Kama kila kitu mikononi mwangu kinawezekana. Sisi mapungufu tulio nayo sisi ni kutunza picha ulitakiwa uwe nani, kuchochea picha ulitakiwa kuwa nani, kuitazamia picha ulitakiwa kuwa nani, na kuzitazamia njia za kwenda kutokea kwenye ile picha uliotakiwa kuwepo. Hiyo ndo hamna kitu. Sasa nikwambie, haujawa na mawazo dhaifu kwa hasara ya mimi Mbarikiwa. Una mawazo dhaifu kwa hasara yako mwenyewe. Mtakufa, mchungaji atatukana, utashangaa sana, mimi nitabaki hai, nitabaki na ubiri. Walikufa watu huko nyuma, waliumwa watu huko nyuma, walipata madhara watu huko nyuma, walidhani wengine mkewe ndo kapata dhara, ananiangalia mimi mchungaji, basi umeaibika, injili yako imeaibika. Akashangaa akaaibika yeye. Hakuna wepesi ulioshika neno la Mungu, umeshika kwa madhara ya mchungaji. Na ndio maana anasemaga tunaweza kumwabudu Mungu kabisa ni tulio na utafiti wa kina. Huko nje hakuna hatima tunazozitaka. Na ndio maana mimi mnistadi vizuri sana. Huwa silazimishi mume akija hapa mke aje. Mnistadi vizuri sana. Hata walio na wake ambao wake zao wanasuasua au hawajaja, hawajawahi kukutana na tangazo la kamwambie mumeo mkeo lazima asali unakosali. Haujawahi kuona? Kwa sababu katika kitu ninachotaka najua tu mke ambaye hamsali pamoja mtakuwa mnagongana kwa mengi. Kwa mengi. Ila na mke ambaye mtakuwa mnasali pamoja kaleta mwili tu, hamtagongana moja kwa moja, kwa sababu atakuwa anazijua mbinu za kanisani kwenu mnakatazwa nini. Lakini atakuwa ni mtu usiku na mchana anakutafutia kukuchomekea kaneno uchukie kanisa unakosali. Yaani kuna wanawake ambao yani siku mwanaume anaposema ameacha kusali, unakuta na yeye mwenyewe anasema nimefuata mwanaume muongo. Muangalie toka liko toka nyuma, yeye moyo wake na mwili haukuwa hapa. Kwa alichokuwa anafanya kule nyuma, asisikie kuna kaneno mchungaji kasema ni kama kamemuhusu mwanaume, amepandia pale pale. Kwa maneno kama haya. Kwa maneno kama haya. Unaona yeye moyo haupo. Ndio maana nasema afadhali kaputura nage viputura kule kule nyumbani kwako. Sihamasishaji mwanaume akisali kanisa hili mwanamke asali. Sihamasishaji. Kwa sababu tunaomwabudu Mungu kabisa ni ambaye umepiga hesabu na kuona uko nje hakuna jambo lenye hatima ya kweli na faida. Hapa nilipo hapa ndipo patatoa picha ya mimi ni nani. Hapa, hapa, hapa. Tunaona chakula, lakini miaka inakwenda huko mbele. Inakuja. Kuna watu nitakuwa naambia kaongea tu na mke wako asali anakotaka. Twende tu mbele. Yaani wewe nitakwambia, usipomwambia wewe nitakuja kumwambia. Hana mpango. Hajui kitu. Wewe niambia kwa Mungu. Mimi sitaki uende spidi ya mume au ya mke. Nataka muende spidi, yani watu ambao kama kila mtu kaenda kwa akili yake. Ni wale wanaokwenda kwa spidi, leo unamfuata mwanamke, kesho anafuatwa mwanaume. Yaani kuna spidi anakwenda, kesho unakuta ni mwanamke yuko mbele, kesho kutwa ni mwanaume yuko mbele, kesho kutwa ni mwanamke yuko mbele, kesho kutwa. Sio kila siku naona tu kinyume nyume. Kinyume wanasema haina shida bwana, sio tusiharibu maisha yao kwa sababu sasa huyu mwingine ameona afadhali tu akajue tindo za eneo katazwa huko. Akajue hivi asiwe anamkwaza. Basi huko kwa nyuma tu hivi. Huko kwa nyuma tu hivi. Asiwe anamkwaza.
Hatujui wanachokataza kanisani kwao. Mimi watu wa Mungu, katika kitu ambacho siamini na sipendi. Sipendi hapa kanisani. Unajua mimi na falsafa za kiaskari. Sipendi askari asiyeweza kumachi. Siamini katika askari asiyeweza kumachi picha ya maaskari wengine. Yaani asiyeweza kufanana. Yeye mkunje unavyomkunja, mkimbize unavyomkimbiza, mtishie unavyomtishia, mwadhibu unavyomwadhibu, mvuruge. Yeah. Mguu pande, mguu sawa. Haya, kwenda 120.
Angalia moja nyuma.
Mimi miguu ina matege ya pembeni. Wewe angalia, maaskari kuna mtu ana matege ya humu. 120 ni 120. Ta, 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 ta. Miguu imenyoka. Na ndio maana naamini wao kushindwa ni utovu wa nidhamu, si swala la staili zako za ulivyozaliwa. Kushindwa ni utovu wa nidhamu. Askari ni mtu haamini kushindwa, haamini kuna kitu mwingine aliwahi kufanya utashindwa. Kwa hiyo wenyewe ikifika mazoezi ya kupita kwenye kamba, chini pana maji, hawaamini kwamba hawaulizi swali, na wewe unaweza, wewe unaogopa. Yaani wanasema haya, zamu yako, twende. Hey! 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 Wanasema hivyo ndio unakuwa askari hivyo. Unajua wanaulizaga hili unaweza hizo hizi? Wanaulizaga
Hakuna ziara, hakuna ambaye hawezi.
Eh? Hii unaweza hii, kupita kwenye matope unaweza? Kupita juu ya senyenge hapa, senyenge ziko juu yako. Pita hapa chini na silaha yako. Unaweza hivi? Uko tayari?
Ile napiga bunduki ile start ya filmi.
Eh. Yaani kipigwa tu. Zoezi lingine utalikuta mbele ya safari. Ukiona wenzako